Jenerali wa nchi jirani ya Uganda akiutamani mji wa Nairobi. Mwanahabari wetu Robert Wabala akituarifu zaidi.
Mtifuko wa kivumbi kwenye mtandao wa Twitter ulianza kutokana na ujumbe wa Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba, jenerali aliyepandishwa daraja nchini Uganda na ambaye pia ni mwanawe Rais wa Uganda Yoweri
Museveni.
Muhoozi, ambaye aliandika kwenye mtandao wake wa Twitter na nanukuu, "Nawapenda jamaa zangu wa Kenya. Sheria ya nchi? Huo ni utani. Kwetu sisi kuna hatua moja tu ya mapinduzi na hivi karibuni mtaitambua." Mwisho wa nukuu. Kama desturi ya Wakenya kwenye mtandao wa Twitter, majibu ya ujumbe huo yalikuwa yenye mihemko na msisimko, wengi wakikosoa ujumbe wa Jenerali Muhoozi. Akikataa kurudi nyuma, Muhoozi aliendelea kwenye ujumbe mwingine akisema kuwa kuteka mji wa Nairobi itakuwa kazi rahisi kwake na jeshi lake, kauli iliyowatibua Wakenya wengi kwenye mtandao wa Twitter na kupelekea kauli hiyo kuongoza kwenye midahalo kwenye mtandao wa Twitter. Huku majibizano hayo yakiendelea kati ya Wakenya kwenye mtandao wa Twitter na jenerali huyo wa jeshi, wengi walijiuliza maswali kuhusu uzito wa jumbe hizo. Saa kadhaa baadaye, baada ya rusha ni rusha hizo za maneno na Wakenya kwenye mtandao wa Twitter, mwanawe Museveni alionekana kubadili ndimi na kusema kuwa hawezi kuuteka mji wa Nairobi kwa sababu babake Museveni amemkataza na pia kwamba ni kinyume na matakwa ya mwanzilishi wa taifa hayati Mzee Jomo Kenyatta. Takriban saa 24 baadaye, serikali ya Uganda ilijitokeza kutoa ujumbe uliotaja kujitenga na jumbe za Muhoozi uliosema na nanukuu, "Wizara ya masuala ya nchi za kigeni nchini Uganda inaufahamu kuhusu mjadala unaoendelea kwenye mtandao wa kijamii kuhusu uhusiano wa nchi jirani ya Kenya. Wizara hii ingependa kusisitiza kuwa serikali na wananchi wa Uganda wanathamini uhusiano kati yao na nchi ya Kenya kufuatia historia ya maadili, heshima na imani sawia. Na serikali ya Uganda ingependa kukariri kujitolea kwake kwa kudumisha ujirani mwema, amani, uwiano na ushirikiano. Na kwamba Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni nchini Uganda haiendeshi shughuli zake kwenye mitandao ya kijamii." Mwisho wa nukuu. Hata hivyo, taarifa iliyochipuka baadaye kuhusu Rais Yoweri Museveni kumpandisha cheo mwanawe kuwa mkuu wa majeshi yote ilionekana kuwatamausha wengi. Muhoozi aidha alibadili kauli kwenye mtandao wa Twitter baada ya hatua hiyo, akimshukuru babake kwa kumpandisha cheo kuwa mkuu wa majeshi.
Nikiripotia Liz TV, jina langu ni Robert Wabala.
Liz TV.
Liz TV News.